Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, leo tupo na dada yetu atakwenda kutueleza mkasa ambao amepitia katika maisha yake. Nafikiri tutakwenda kujifunza mengi sana kupitia yeye. Kikubwa tu kutega sikio mpaka mwisho na kumsikiliza. Na pia usisahau kuturn on notification. Na pia usiweze kusahau kusubscribe ili uweze kupata habari moja kwa moja. Bwana sister, mambo vipi?
Safi.
Kazi zinasemaje?
Salama.
Watazamaji ambao wanatazama sasa wangependa kufahamu mkasa wako jinsi ambao umepitia katika maisha yako. Tupe kidogo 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 mkasa ambao umepitia.
Kwenye maisha yangu bwana, mimi 2024 toka imeanza nimejifunza vitu vingi, nimepoteza vitu vingi vya umuhimu sana. So kwenye maisha yangu bwana, mimi hapa kitu ambacho siwezi nikakisahau, mimi nilikuwa yani sijui nikwambie, yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilipoteza, yani huu mwaka nimepoteza mamangu kipenzi.
Aisee, pole sana.
Kwa hiyo ni mwaka ambao mgumu kusahaulika na pia ni mzito kwangu, yani mpaka umeanza mpaka unaisha, end of the day sijui nilichokifanya.
Aisee, pole sana, na pia Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, huko aliko mama yako mzazi. Pole sana.
Asante. Asante sana. Basi yani toka hapo baada ya msiba kuisha 40 tukawa yani mambo yangu kama yalisimama. Japokuwa nilikuwa na plani nyingi sana 2024. Wenyewe wanakuambia 2024 ni mwaka wa kuforce. So nilikuwa na mambo mengi ya kufanya. Ila ujue Mungu naye ana mipango yake. So kwa upande wangu nimeacha mwaka upite, niangalie mwaka 2025 kwa sababu anasema mzazi siku zote ndo nguzo ya mtoto.
Aisee, pole sana. Nakumbuka ulinidokeza kwa uchache sana kitu ambacho kimekutokea katika mapenzi ambacho mpaka sasa kimekuwekea kumbukumbu katika akili yako. Ningependa nijue mimi pamoja na watazamaji, ilikuwaje hasa mpaka ikakufanya hicho kitu kimejisave katika ubongo wako?
Bana yule kaka alikuwa yani ni kiumbe wa ajabu, yani sio ni mwekeji, yani naweza nikasema wanaume wote mbwa, lakini sio kweli. Ila yule mbwa kwa sababu alinipiga tukio hilo ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu.
Ni tukio lipi ambalo hutaweza kulisahau katika maisha yako ambalo amekupiga kiasi kwamba mpaka limefikia hatua ya kuita wanaume, ukasema kwamba wanaume ni mbwa, lakini sio wote, ila yule pale ndo mbwa. Yaani ni kipi ambacho kilikufanya mpaka ukaamua kusema hivyo?
Mpaka nimesema hivyo kwa sababu alitembea na rafiki yangu, yani BFF wangu ndo alitembea naye.
Alitembea na rafiki yako. Wewe alikuwa ni rafiki wa damu kabisa.
Kabisa kabisa, siri yake siri yangu, mambo yake mambo yangu, na hadi mtu wake nilikuwa mimi namjua, na then mtu wangu anamjua. Yani she's very perfect for me. So kwa yule mwanaume sijui ni tamaa sijui ni vipi, lakini alitembea na rafiki yangu. Kwa hiyo siwezi nikamwambia rafiki yangu na makosa, lakini mwanaume ndo nilimwona na makosa kwa sababu yule alikuwa anajua ni rafiki yangu na akaenda kumtongoza.
Samahani, naomba niingilie kati kidogo. Umesema kwamba huwezi kumlaumu rafiki yako kwa sababu mwanaume anajua kwamba yule ni rafiki yako afu kaenda kumtongoza. Ina maana rafiki yako alikuwa hajui kwamba yeye yule ni mume wako, kwa nini amemkubali? Hapo sometimes unakuta wanawake wanakuwa wakorofi, unakuta labda yeye ni mwanamke ndo kamwanza.
Mimi nilikuta message. Nilianza kukuta message siku ya kwanza, nilikuta namba haijaseviwa.
Message tu namba. Sasa sikumakinika sana na ile namba. Sikumakinika sana na ile namba. Kwa hiyo nikasoma tu zile message nikajua tu ni mtu wa mbali. End of the day, siku nyingine nimeenda ni kwake, nikaenda nikakuta ile namba imeseviwa, ila imeseviwa my only one. Sasa wakati nachukua ile namba niimake kwenye simu yangu, ndio inakuja hiyo jina la rafiki yangu. Maana nilikuwa nataka nichukue ile namba nimtafute yule mwanamke. Sawa. Kwa hiyo nilivyoweka kwenye simu yangu nashangaa imekuja jina la rafiki yangu, ndio hapo nilipoishiwa nguvu. So
Dai see, pole sana.
asante.
Baada hapo ukachukua uamuzi gani?
Kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye sipendi ugomvi, sipendi shari wala nini. Yaani wanaume wapo tu. Huwezi ukajua Mungu kakuepusha na kitu gani. Japo iliniuma kama unavyojua mapenzi yanauma, niliumia ila nikaacha, yani wanasemaga funika kombe mwanaharamu apite. Mimi nilifunika kombe. Yaani kama unavyoona niko busy na maisha yangu, niko busy na life yangu, na focus kutafuta hela. Hivyo yani.
Dai see. Kwa hadithi ya mapenzi wewe na huyo jamaa ikawa imeishia hapo.
Iliishia hapo.
Vipi yeye labda kumfuatilia labda yeye na rafiki yako bado wanaendelea? Yeye na rafiki yako bado wanaendelea?
Nani? Huyo boyfriend wangu na
Na wewe rafiki yako?
sijajua kwa sababu toka hapo mimi sijafuatilia tena.
Ushawahi kupata siku labda kukaa na rafiki yako kuongea naye kuhusu hili swala?
Hapana. Hapana, yani sina uwezo huo.
Na kingine pia
Yeye alijishtukia. Yeye alijishtukia. Kwa hiyo mimi nilivyomuona kashajishtukia na kashajua alichokifanya. Ingekuwa ni mtu kweli anajua alichokitenda, angenifuata na angeniomba msamaha, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni kama alizamilia.
dai see, pole. Na kingine pia kitu ambacho nakifikiria kwa huyo boyfriend wako, labda baada ya kuachana naye hakuna labda ule usumbufu kusema labda aendelee kutaka kumrudiana, kutaka radhi.
Ananitafuta. Ananitafuta mwanzoni kwa ananitafuta, ananiomba msamaha. Mimi nikamblock. Kawa ananitafuta kwenye namba za marafiki zake, nikamblock. Hivyo yani.
Na vipi kuhusu rafiki yako? Rafiki yako huwa mnawasiliana kwenye simu? Ashawahi kupigia tena simu baada ya hilo tukio kutokea?
Kama nilivyosema awali, angekuwa ni mtu anayejielewa, angekuwa kashajua kosa lake ni nini. Angenirudia akaniomba msamaha. Watu wanakosea actually. Sasa yule ni alizamilia. Ndio maana hata kunitafuta alikuwa hajanitafuta kutokana alishajishtukia.
Lakini kitu ambacho mimi nakiamini katika maisha, hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, SMS nini ni vitu vya kawaida sana. Nashangaa tu kwa uamuzi ambao umeuchukua ghafla kuachana naye kwa sababu ya message kweli, ama kuna kitu kingine kimejificha katikati?
Niliona picha, video wakiwa ndani chumbani kwa bwana wangu, boyfriend wangu.
Hizo video ulizikuta katika simu ya nani, rafiki yako au ya jamaa?
Yangu mimi hapa ya bwana wangu. Tena nilizikuta private kwa sababu password yake huwaga naijua, mara nyingi nimeshaika ile password yake. Kwa hiyo kama Mungu tu nilivyobonyeza pale, maana kuna file inaitwa calculator. Ehe, ndo alificha huko. Kwa hiyo nilivyoingia tu kule nikabonyeza namba ile, si namba yake asili, maana ilikuwa ni mwaka wake. Nikaandika kweli ikafunguka. Ndo nikazikuta hizo picha na video wakiwa chumbani.
Dai, see, pole sana. Ningependa kuuliza pengine labda unawaambia nini watazamaji wanaotazama mpaka sasa kwa mkasa ambao umeupitia?
Unawaambia nini hasa na watu ambao wapo katika mahusiano ya mapenzi mpaka sasa, pengine mwingine yupo katika mahusiano ya mapenzi takriban miaka 3, 4, 5, 6.
Kama watu wanadumu, wanapendana, wanaaminishana, wanaheshimiana, waendelee kudumu. Lakini kama wenzangu na mimi, bora utafute hela kuliko kukaa kuvumilia kitu ambacho hakivumiliki.
Katika mkasa wako wa mapenzi, mpenzi wako umedumu naye kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Sasa miaka 3 kweli SMS, lakini dua ise pole sana.
Sasa
Lakini kikubwa ambacho najua kicho kufanya mpaka uchukue uamuzi wa ghafla ni zile video au ni SMS unavyohisi wewe.
ni amna, so message, ni video. Siku ya kwanza nilikuta message, sikuataki kama nilivyoataki mara ya pili. Mara ya pili nilikuta videos. Ehe, na Mungu siku ile akitaka kukuonesha, anakuonesha. Sawa. Ehe, ile siku mimi yani kama Mungu tu nikasema, kwa sababu nilikuta kalkuleta mbili. Kalkuleta yenyewe naijua na kalkuleta ya kudownloadiwa naijua. Kwa hiyo nilivyoingia pale kama Mungu kaamua tu kunionyesha.
Da ise. Na huyo boyfriend wako sasa tumuite ex eh?
Ya DX.
Mara kwanza mlikuwa mmekutana wapi?
Tulikutanaga, nakumbuka ilikuwa ni Instagram. Alini DM Instagram. Yeah. Kuna story niliposti. Ehe, akaiview. Nilivyoingia mimi nikamkuta mtu kanifollow, mimi nikamfollow back, ila nikakuta message DM. Ndio tukaanziaga hapo.
Na baada ya hapo ye mlikuwa mkiishi sehemu moja au mlikuwa mkiishi sehemu tofauti?
Na yeye alikuwa anakaa kwake, mimi nilikuwa nakaa kwetu.
Naongelea katika maeneo pengine labda mwingine anatokea Tanga, mwingine anaweza katokea Morogoro, mwingine anaweza katokea Iringa. Yaani ilikuwaje nyinyi mlikuwa mkiishi sehemu, mlikuwa mnatokea sehemu moja au tofauti?
Mimi nilikuwa nakaa Magomeni, yeye alikuwa anakaa huko Oysterbay.
Ina maana wote mlikuwa Dar es Salaam.
Wote tulikuwa Dar es Salaam.
Bibi, mwanzo mapenzi yalikuwaje mwanzo kabla ya tukio kutokea?
Wanasema mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Yule kaka alikuwa ananihudumia. Alikuwa ni mtu fulani ambaye ana hofu ya Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ananishauri hasa kwenye mambo ya maisha. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, hiki acha. Hivyo yani alikuwa ni mwanaume ambaye nilikuwa nahisi ni mwanaume wangu wa malengo, kwa sababu alikuwa anani prove, anani push kwenye malengo yangu yani.
Ningependa nikuulize swali, ni mangapi mazuri yamekufanyia?
Mengi sana.
Mengi sana. Hayahesabiki. Hayahesabiki.
Yanahesabika. Sasa kama mahusiano unajua na mambo mengi.
Inaweza fika mangapi kwa haraka haraka, sababu haraka haraka.
Jambo langu la kwanza nakumbuka alininunulia simu iPhone ilikuwa ni iPhone 11 Pro. Kabla sijaitop up. Ilikuwa ni iPhone 11. Alininunulia nini? Alinienda kunilipia ada ya chuo. Nisome chuo. Nilisomea hotel management short course miezi 3. Alilipa ada yote.
Umesema kwamba ni mengi ambayo yamekufanyia mazuri kwa upande wako.
Hayo ya muhimu kwangu. Chuoni kwangu ulikuwa huwezi kusoma bila mpaka uwe na simu kubwa, kwa sababu masomo mengi yalikuwa yanafanyika online. Kwa hiyo ilikuwa bila simu, maana nilikuwa na simu ndogo. Ikawa bila simu ilikuwa kwangu mtihani. Naenda kwa mtu naomba simu, ndo naandika zile summary. Kwa hiyo akanunuliaga simu ili nisaidie kwenye masomo.
Okay, tumemaliza kwenye mazuri. Mabaya kakufanyia mangapi ukijumlisha na hilo?
Baya ndo hilo tu, tembea na rafiki yangu.
Kwa hilo tu ndio limefuta mazuri yote ambayo kafanya.
Yeah.
Hivi kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini hasa inakuwa hivyo? Mtu Unaweza kufanya mazuri mengi sana lakini ukakosea kidogo sana ndo inafuta mazuri yako yote. Ni kwa nini?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa nini isiwe yani isiwe pea? Ukifanya 99 mazuri basi ili afutike, fanya 99 mabaya. Kwa nini moja tu ndo nafuta yote sasa?
Unajua siku zote mwanaume usimuonyeshe kwamba huwezi kuishi bila yeye. Inatakiwa kama sio wewe wa kwanza basi uwe kae wa pili. Yaani mwanaume unatakiwa ukisha move kwake, move on moja kwa moja. Usijionyeshe ile kujirudisha rudisha na kuona huyu kumbe huyu hawezi kuishi bila mimi. Inakuwa dharau. Yaani unatakiwa ukisha move on, move on moja kwa moja. Mimi nasema na mambo yangu, ondoka na mambo yako. Ndio nilikuwa hivyo. Sijajua kwa wengine, lakini kiupande wangu ndio ipo hivyo. Niki move on kwa mtu ni moja kwa moja. Sinaga habari za kung'ang'ania mapenzi hata siku moja. Kwa sababu kwetu nakula, navaa, nalala. Sawa? Ehe, na kama wanaume pia mtoto wake kila anapopita lazima atongozwe. Ehe. Ya wanaume wapo. Kikubwa ni kuangalia tu yupi mwenye malengo naye, ila wanaume wapo.
Ningetaka kujua ni yani siku ambayo utakuja kusikia yule rafiki yako ambaye ndo akakufanya mpaka umeachana na ex wako ndo ameolewa na huyo ex wako ndo mke na mume wake, utajisikiaje hiyo siku?
Kwa sababu mimi kwa story nilosikia haraka haraka washaachana. Kwa sababu mimi urafiki wangu mimi namjua.
Kwa lengo lake lilikuwa nini hasa? Kuharibia tu basi au?
Ujue sisi wanawake tuna ile kuzibiana kitu. Yaani kwa mfano kaniona Nana, mbona Nana anahudumiwa? Mbona hivi? Ngoja na mimi niende nikajaribu. Naweza nikaa nahudumiwa, labda anataka simu, ngoja niende na mimi labda nitapata simu. End of the day mwanaume kama hakutaki hakutaki tu, unapigwa tukio, unaachwa mchana kweupe. Kwa yule mwanaume kamtumia, mtu kumtumia, kafuata mambo yake.
Unafikiri nani alikuwa mkorofi, mwanaume au mwanamke?
Mwanamke rafiki yangu mimi hajatulia hata kidogo.
Sasa kama mwanamke alikuwa mkorofi, kwa nini ulishindwa kumpa nafasi tena nyingine?
Hamna cha nafasi. Yaani hilo fundisho hata kienda kwa mwanamke mwingine ajifunze kwamba wa kwanza nilifanya hivi, huyu wa kwanza, huyu mwingine ngoja niache nisifanye.
Ningependa kujua toka mmeachana, labda wewe pengine labda moyo wako haukuumi, labda haumii, labda kuwa mbali naye kwa jinsi alivyokuwa na kuendo. Na umesema kwamba mlikuwa mkidumu kwa miaka 3 eh? Miaka 3 ni mingi sana katika mapenzi, kwa sababu kuna wengine hata mwezi pia hawafikishi. Nataka nijue ile hali ambayo unaipitia kwamba hamna kitu ambacho nakipitia ambacho kinakufanya ukumbuke sana.
Nisikilize. Siku zote mtu anaumia pale ambapo anaachwa, sio kuacha. Kuna kuacha na kuachwa. Mimi nimeacha, sijaachwa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaniumiza.
Anaweza katokea umeacha kwa hasira tu, pengine labda pengine bado unampenda, sema hasira tu ndio zime.
Kuna kitu kinaitwa maamuzi. Yaani wewe ukafanya kitu eti kwa sababu mimi nijifaidishe mwenyewe, afu baadaye ukikaa peke yako unaumia. Huo unakuwa ujinga. Yaani kuna kitu kinaitwa maamuzi magumu. Lazima ufanye maamuzi magumu ili mambo yako yaende. Kuliko unafanya kitu kuwaonesha watu ila ukikaa peke yako unaumia. So
Sawa basi, ungependa kuwashauri nini watazamaji kupitia mkasa wako uliopitia? Ungependa kuwashauri nini hasa watu ambao wapo katika mapenzi, ambao wanapendana, ambao wana malengo malengo makubwa sana baadaye? Ungependa kuwashauri nini kwa mkasa uliopitia wewe, kwa jinsi ulivyowasoma wanaume jinsi walivyo, maisha ya mapenzi ulivyosoma? Ungependa kuwashauri nini ambao watu ambao wapo katika mahusiano na watu ambao wanahitaji kuingia katika mahusiano wajipange vipi, na ambao wapo katika mahusiano wao na umakini kiasi gani?
yani hapo unakuwa swali linakuwa kwa sababu kila mtu na mahusiano yake. Kuna wengine wanapendwa, kuna wengine wanaforce mapenzi. Kwa hiyo kila mtu na group lake. Kwa hiyo siwezi nikajua, lakini kwa wale wanaoforce mapenzi bora utafute hela. Tafuta hela sababu mapenzi yapo. Afu sasa hivi wanaume wanaangalia mwanamke anayejituma, sio mwanamke ambaye King'ang'anizi. Hivyo yani. Yaani watafute tu hela. Kwa wale wanaopenda, kwa sababu mwanaume anayekupenda lazima akuhudumie, akujali, akutake, yani atake kwa kila kitu kuhusu yeye.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia dada yetu kwa mkasa aliyotupatia ambao akaupitia kwa huyo ex wake. Max anakuwa na shida sana, sijajua ni kwa nini, lakini tunaona kila mtu anamwongelea ex vibaya kwamba kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, na kila mtu mara anaongea ex wangu mimi akifa bani siendi, yani mambo mengi sana ambayo yanaongeleka. Nafikiri tumejifunza kitu kupitia dada yetu hapa. Amesema kama hapo katika mahusiano basi ni kuwa chini na huyo mtu uliyekuwa naye, inawezekana labda pengine labda yupo naye kimaslahi, labda hakupendi au pengine labda anakupenda, yani kubwa ni umakini tu. Basi ningependa nikushukuru kwa kufuatilia historia ya dada yetu ambayo ameipitia. Usipende usahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Asante, shukuru sana.